Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa leo ameongoza wakazi wa eneo bunge la Lugari katika uzinduzi wa kiwanda kipya cha kusaga mahindi, hatua aliyosema inalenga kuwainua wakulima wa mahindi katika kaunti hiyo.
So leo ni siku ya historia hapa Lugari na Kakamega County kwa ujumla. Kiwanda hichi Kiafuka Foods itawezesha watu wetu hapa Lugari na watu wa Likuyani na Kakamega yote kutilia mkazo upanzi wa mahindi,
Barasa alieleza kuwa mradi huo unatarajiwa kuongeza thamani ya zao la mahindi huku ukifungua fursa za kiuchumi kwa wakulima na wakazi. Amesema kuwa kiwanda hicho kimeweka msingi wa mahitaji makubwa ya mahindi, hali ambayo itawapa wakulima soko la uhakika na kuchochea uzalishaji mkubwa wa zao hilo.
kwa sababu mahindi ndio raw material ya kwanza ambayo mwekezaji wetu atahitaji hapa kwa wingi. So wakulima wetu wa Lugari, wakulima wetu wa Likuyani, mimi nawapatia changamoto ya kwamba tutilie mkazo na tulime mahindi kwa wingi. Tumekubaliana na investor ambaye ako na kiwanda cha kutengeneza mbolea kule Matawa ya kwamba ile organic fertilizer itasaidia wakulima wetu kuweza kuinua mazao ya mahindi ili kiwanda chetu ambacho tumezindua siku ya leo tuweze kupata raw materials ya kutosha.
Zaidi ya vijana 1,000 wanatarajiwa kupata ajira kupitia mradi huo, huku Barasa pia akifichua kuwa kuna mpango wa kuanzisha kiwanda kingine cha kutengeneza chakula cha mifugo katika kaunti hiyo.
Pia investor ameniambia kwamba tuko na nafasi za kuandika vijana wetu ajira, vijana 1,000 wataandikwa hapa kazi, na pia kiwanda kingine ambacho tunazindua pale Lugari Ward ambacho itakuwa inatengeneza chakula cha ng'ombe.
Naibu Gavana Ayub Savula alisisitiza ujumbe huo, akisema kuwa serikali ya kaunti imejitolea kuimarisha viwanda vya kilimo kama njia ya kuinua uchumi wa maeneo ya mashinani.
Chekalini Ward muna maize milling factory. Huyu mwekezaji ataongezea pale factory ingine ya pale pale kwa dip, cattle dip pale. Alafu Lugari Ward, huyu mwekezaji anapeleka factory ya animal feeds pale Lugari Station. Sasa Chekalini wakipata Lugari Station, Lugari pia imepata.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.